بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. Sahabi wetu wa leo insha Allah ni Talha ibn Ubaidillah At-Taymi. Talha ibn Ubaidillah At-Taymi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuhusu sahabi huyu: man sarrahu an yanzura ila rajulin yamshi ala al-ardi wa qad qada nahbahu falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Yule ambaye yataka kumtizama mtu ambaye bado yatembea kwenye mgongo wa ardhi na tayari ni shahidi, ashakufa shahidi, basi mtizame Talha bin Ubaidillah. Yani yuko hai lakini amekufa shahidi, radiyallahu ta'ala anhu. Kana Talha ibn Ubaidillah at-Taymi يمضي مع قافلة من قوافل قريش في تجارة له إلى بلاد الشام. Talha ilikuwa ni katika vijana wanaotembea na misafara ya biashara kuelekea kwenye miji ya Sham. Ilikuwa ni mwana biashara na ni kijana mdogo. Falamma balaghat alqafilatu madinata Busra, ilipokuwa msafara ule wa kibiashara umefika mji wa Busra ambao ni miji ya Sham. Busra ni Sham, ambao sahihi ni sehemu ya Hauran iliyoko Syria. Ahabba shuyukh min tujari Quraish ila suqiha al-amirati yabi'una wa yashtarun. Watu wazima wazee wakaanza kumiminika wafanye biashara kwenye soko la Busra, soko la Amira, soko lilokuwa limejaa biashara, yabiuna wa yashtarun, wakawa watu wauza wakinunua. Wa ala ar-raghmi min anna Talha kana shaban hadatha, pamoja na kuwa Talha ibn Ubaidillah alikuwa ni kijana mdogo kwenye umri, ni kijana mdogo, ni mfanyabiashara lakini mdogo. Laysa lahu mithlu khibratihim fi tijara, hana khibra mfano wa khibra watu wazima waliofanya biashara miaka mingi, wana experience. Hana experience, ni mdogo. Illa annahu kana yamliku min hiddati dhakai wa nafadhi albasira, lakini alikuwa yamiliki werevu mkali na alikuwa ni mtu ana basira. Ni basira ni kuona kwa moyo, yani fahamu, alikuwa na fahamu ya hali ya juu. Ma yubihu lahu munafasatahum, hivi vikamfanya aweze kushindana na watu wenye experience kwenye biashara. Hana experience lakini akili aliyokuwa nayo na fahamu aliyokuwa nayo. Walfawza min dunihim bi afdali safaqat, kiasi ya kuwa yeye alikuwa ndio yufaulu kuliko wale watu wazima wenye experience. Bi afdali safaqat, yeye ndo akafanya biashara mzuri. Safqa nimeitwa safqa, yani aqdu tijari inaitwa safqa kwa sababu watu walikuwa wakimaliza kuuziana hupeana mikono, hii ndio inaitwa safqa. Sasa yeye alikuwa akiuza akipata vitu vizuri kwa bei ya chini kuliko watu wote, yani alikuwa ni mzuri wa kuzungumza, mwerevu. وفيما كان طلحة يروح ويغدو في السوق التي تموج بالوافدين عليها من كل مكان، Alipokuwa Talha yuaenda akirudi zunguka sokoni kufanya biashara zake kwenye soko ambalo limejaa na lashuka mawimbi ya watu wanaokuja kwenye soko, soko amira, soko ambalo lilikuwa limejaa wafanya biashara, kila biashara unaotaka iko hapo. Alipokuwa kwenye hali ile ya sokoni kuzunguka huku na kule, hadatha lahu amrun lam yakun sababan fi taghyiri majra hayatihi kulliha fahasb.
Wa inma kana bashiran au bitaghyiri sayri tarikhi kullihi, Alitokewa na jambo ambalo jambo hilo sio kwamba lilikuwa sababu ya kubadilisha maisha yake peke yake, bali ilikuwa ni bishara ya kubadilisha mwenendo wa tarehe wote. فلنترك الكلام لطلحة بن عبيد الله ليروي لنا قصته المثيرة. Tumwachie Talha atueleze kisa chake cha kuchangamsha kichwa, kisa cha uchangamfu. Qala Talha, Talha sema bainama nahnu fi suqi Busra idha rahibun yunadi fi nnas, tulipokuwa tuko kwenye soko la Busra, miji ya Sham kule Syria, kuna rahib. Rahib ni wale wenye dini wa Kinasara, yani watu mashekhe kama shekhe, lakini upande wa Kinasara. Akasema, ya ma'shara tujjar, enyi kusanyiko wafanya biashara, salu ahla hadha almusim, salu ahla hadha almusim, hebu waulizeni watu waliokuja kwenye msimu huu wa biashara, afihim ahadun min ahli alharam, nataka kujua, je, kuna yoyote katika hawa watu walioko hapa Busra, kuna watu waliotoka haram ya Makka, kuna watu wametoka Makka? Qala wa kuntu qariban minhu, na mimi akitangaza tangazo lile yule rahib asema nilikuwa karibu na yeye. Fabadartu ilayhi, haraka haraka nikamfuata. Wa qultu na'am ana min ahli alharam, kaambia ndiyo mimi hapa nipo katika watu wa Makka. Faqal, akamwambia yule rahib Nasara, Kristo, lakini walikuwa wamesoma vile vitabu. Akamwambia, hal dhahara fikum Ahmad, je, huko Maka kuna mtu amedhihiri yuitwa Ahmad? Faqultu wa man Ahmad, asema akamuuliza Ahmad nani? Akaambia ibnu Abdullah ibn Abdul Muttalib, Ahmad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib. Akaambia hadha shahruhu alladhi yadhharu fihi wa huwa akhirul anbiya, huu ndio mwezi wake ambaye atatoka, huu ndio mwezi wake ambao atakuwa nabii, na huu ndio nabii wa mwisho. Kwa kuna mtu atatoka huko Makka kwenu aitwa Ahmad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib, ambao ndio nabii wa mwisho. Yakhruju min ardikum min alharam, atatoka kwa nabii kwenye ardhi yenu ya Makka. Wayuhajiru ila ardin dhati hijaratin sud, kisha atagura, atafanya hijra, ataenda kwenye ardhi yenye mawe meusi meusi, yani kisukusudiwa zile harat za Madina, harra za Madina. Wa nakhilin, na ataenda kwenye ardhi yenye mitende. Wasibakhin, na ataenda kwenye ardhi yenye, yani sibakh ni ardhi ambayo ina chumvi nyingi, haimezi mizao kwa sana. Ardhun sibakh, yani ardhun malih ambayo la tambut wala yuzra'u fiha. Yanizu minha alma, hiyo ardhi itakuwa ni ardhi inayotoka chemchem pole pole za maji, ndio maana yanizu minha alma. Fa iyyaka an tusbaqa ilayhi ya fata, ole wako na kuhadharisha usitanguliwe ukashindwa unabii wa mwisho. Muwahi kama utaweza kumwahi, wewe kuwa katika mwanzo atakaomwahi. Kwa hiyo huyu alikuwa ni Mnasara, lakini alikuwa ni wale ahlul kitabu wakisoma vile vitabu halisi na wakipata bishara kwamba kuna nabii wa mwisho atakayekuja, akampatia huyu bishara. Qala Talha, Talha baada ya kuelezewa na yule rahib habari hii ya kwamba Makka kutatokeza nabii wa mwisho, qal fawaqa'at maqalatuhu fi qalbi, yale maneno yake akanigusa moyoni. Fabadartu ila matayai, nikakimbilia farasi wangu. Mata ni adh-dhahr, asli mata ni mgongo. Wakisema rakibtu matayaya, nimepanda mgongo, yani kusudia mnyama. Kwa hiyo asema nikakimbilia ngamia wangu. Farahaltuha wa khallaftu alqafilata warai, nikaondoka, sikurudi tena na msafara, nikarudi peke yangu, msafara nikauacha nyuma.
Biashara mkaachana nazo. Wa madaitu ahwi huwiya ila Makkah, nikaanza kwenda haraka, ni kama ninavyoshuka shuka mbio narudi zangu Makka. Falamma balaghtuha, asema nilipoingia tu Makka, qultu li ahli, nikauliza familia yangu, akana min hadathin ba'dana fi Makkah, hivi kuna tukio lolote tulipoondoka kwenda msafara huku, kuna tukio lolote limetokea hapa Makka? Qalu na'am, ambia ndio, kuna tukio kubwa lilitokea hapa. Qama Muhammad ibn Abdullah yasumu annahu nabii, kuna bwana aitwa Muhammad ibn Abdullah wadai kwamba naye ni nabii. Waqad tabi'ahu Ibn Abi Quhafa, na wa kwanza kumfuata ni Ibn Abi Quhafa, shamsikiza yani Abu Bakar as-Siddiq, yuriduna Aba Bakr. Faqala Talha, Talha asema wa kuntu a'rifu Aba Bakr, na mimi namjua vizuri Abu Bakar. Faqad kana rajulan sahlan, alikuwa ni mtu mlaini mwenye tabia nzuri, muhabbaban, mtu anayependwa na watu, muwatta al-aknaf, yani mkarimu, yani layinul janib, yani alikuwa ni mtu mkarimu mpole. Wa kana tajiran dha khuluqin wastiqama, na alikuwa ni mfanyibiashara Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, mwenye tabia njema, mwenye msimamo kwenye jambo lake. Wa kunna na'lafu, na sisi alikuwa tushamzoea tuketi naye, wa nuhibbu majalisahu, na twapenda kuketi kwenye vikao na Abu Bakar, liilmihi bi akhbari Quraish, kwa sababu Abu Bakar alikuwa ni watu wenye elimu za tarehe ya Makureishi nasaba, wa hifdhihi li ansabiha, alikuwa katika wale watu wenye kujua nasaba za Makureish. Famadaitu ilayhi, nasema nikaenda kwa Abu Bakar niliposikia Muhammad ametuma na Abu Bakar amemfuata, nikaenda. Wa qultu lahu, nikamwambia ahaqqan ma yuqalu min anna Muhammad ibn Abdullah adhhara an-nubuwah, hivi ni kweli eti Muhammad ibn Abdullah amesema ni nabii, wa annaka tabata, na wewe kweli umemfuata? Qala na'am, kaambia ndiyo nimemfuata. Waja'ala yaqussu alayya min khabarihi, Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, Talha sema akaanza kunielezea habari zake. Wayuraghibuni fi dukhuli ma'a, akawa yanitia raghba na kunihamasisha na mimi pia niingie kwenye Uislamu nimfuate Muhammad. Fa akhbartuhu khabara ar-rahib, nikamueleza habari yule rahib alinieleza kwamba kuna mtu atatoka ni nabii wa mwisho usipitwe. Fadahisha lahu, akapigwa na mshangao, kuna rahib amekueleza. Waqal, kisha akaambia halumma ma'i ila Muhammad litaqussa alayhi khabar, twende pamoja kwa Muhammad tukamwelezee habari ya huu rahib. Waltasma' ma yaqul waltadkhula fi dinillah, na umsikie anachokisema na uingie kwenye dini ya Allah. Qala Talha, Talha asema famadaitu ma'ahu ila Muhammad, nikaenda naye mpaka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'arada alayya alislam, Mtume Muhammad akanielezea Uislamu kadha, tauhid. Wa qara alayya shay'an min alquran, na akanisomea Qur'ani kidogo. Wabasharani bi khairai dunya wal akhirah, na akanipa bishara pate khairi za dunia na akhirah, ingia kwenye dini ya Allah. Fasharaha Allahu sadri ila alislam, Allah akakikunjua kifua changu kwenye Uislamu kakubali. Waqasastu alayhi qissata rahibi Busra, kisha nikamwelezea habari ya kisa cha yule Nasara, yule rahib alikuwa kule Busra, kwamba aliniambia kuna mtu mwezi huu atatoka ni nabii, mfuate. Fasurra biha sururan bada ala wajhi, Mtume akafurahi sana, furaha ambayo ikadhihirika kwenye uso wake. Thumma a'lantu baina yadayhi shahadata an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, kisha nikatangaza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam shahada, sema la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, akaslimu. Fakuntu rabi'a thalathati aslamu ala yaday Abi Bakr, asema nikawa katika mmoja katika watatu, rabi'a thalathati. Hii lugha si jaiz kwa wingi wa jumhur al-Basriyin. Thalitha thalatha ndio mmoja katika Watatu. Nisema rabi'un thalatha. Ukisema rabi'a thalatha kilugha, rabi'a thalatha yani nikafanya nne kuwa tatu, ndio maana yake. Almuhim, hii lugha ni jaiz kwa Sibawaihi peke yake, jaiz kwa Sibawaihi, lakini jumhur albasriyin si sahihi kusema fakuntu rabi'a thalatha. Almuhim, fakuntu rabi'a arba'a, kusudia nikawa mmoja katika wanne. Aslamu ala yadai Abi Bakar, walioslimu kwenye mikono ya nani? Ya Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Nikawa mmoja katika wanne walioslimu kwenye mikono ya Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. قال وقع إسلام الفتى القرشي على أهله وذويه وقوع الصاعقة. Uislamu wa huyu kijana mdogo, familia yake iliposikia habari ile ilikuwa kwenye watu, kwa watu wake na watu wake wa karibu, ilishuka kama mshuko wa sa'iqa, itwaje ule umeme, kama ule moto unaopiga wakati wa mvua ukaangusha miti, basi ilikuwa kama umeme, yani iliwaumiza nyoyo zao sana kusikia Talha muslimu, kijana mdogo. Wakana ashaddahum jaz'an liislamihi ummuhu, na mtu ambaye alikuwa ana hofu zaidi na huzuni zaidi na kuumia zaidi kuslimu kwa huyu kijana, basi mama yake aliumia sana, yani kwa kuwa kusikia Talha muslimu lilimuumiza moyo wake sana. Faqad kanat tarju an yasuda qaumahu, sababu ilikuwa yatarajia mtoto wake awe sayyid, atambaye kwenye dunia huko, lima yatamatta'u bihi min karimi shamail wa jalili alkhasail, sababu muona alikuwa na potential kama unavyosema wenyewe, ana karimu shamail, tabia mzuri, jalil alkhasail, na sifa tukufu. Yani kama mzazi amuone mtoto wake shule yatoka namba moja kila siku bright, na ghafla mtoto aseme ataka kusoma madrasa huwa waumia, huwa waumia sana. Ona huyo kwa na mwenyewe namtarajia daktari, atafanyaje sasa? Hataki kabisa. Ndio haya kina Talha aliposlimu yakaumiza watu, sababu wao walikuwa muona na potential ya dunia, atakuwa mtu mkubwa, atakuwa sayyid. Leo atuletea habari za kuslimu hapa. Waqad badara ilayhi qaumuhu liyathnuhu an dini, wakafanya bidii watu wake liyathnuhu, kumkunja, maana liyarudduhu an dini, ili wamrudishe arudi aache dini yake. Fawajaduhu katawdi arrasikh alladhi la yataza'za, lakini wakampata kama jabali lilokita, hatingisiki kabisa, hawakuweza. Wakajaribu namna zote za kumwongelesha, kinakakataa kuacha Uislamu. Falamma yaisu min iqna'ihi bilhusna, walipochoka wakakata tamaa kumkinaisha kwa maneno, haiwezekani huyu, lajau ila ta'dibihi watankili bihi, sasa wakaanza kumwadhibu kijana mdogo miaka 17, ni kijana mdogo sana. Wakaanza sasa kumwadhibu, wewe si huelewi maneno, ngoja sasa. Kama asikia pelekwa polisi. Yani ukimwangalia Talha hii habari waona kabisa, wayaona yanayotokea kwetu. Sallallahu alaihi wasallam wal afia. Hadatha Mas'ud ibn Kharash, alipokuwa yuadhibiwa katika visa, Mas'ud ibn Kharash aeleza, asema radiyallahu ta'ala anhu, asema bainama kuntu as'a baina Safa wal Marwa, nilipokuwa nafanya sa'i Safa na Marwa, fanya sa'i pale Safa na Marwa, na hii ilikuwa akifanya Waislamu na wasio Waislamu. Idh unasun kathirun yatba'una fata uthiqat yada, nikaona watu wingi mno, alafu wamfuata kijana, wako nyuma ya kijana yule. Kijana amefungwa mikono yake, kijana mdogo, uthiqat yadahu ila unuqi, mikono imefungwa kwenye shingo yake, na watu nyuma wamfuata. Wahum yuharwiluna waraa, watu wakijoka.
Yani wakimbia ile kujog nyuma yake. Wayadfa'unahu ila dhahri, na wampiga makonde, wamsukuma. Kijana yuko mbele amefungwa mikono kwenye shingo, kisha kuna watu nyuma wampiga. Wayadribunahu ala ra'sihi, wampiga juu ya kichwa. Wa khalfahu, na nyuma hu kijana, imra'atun ajuzun, kuna kinyanya mama kimtu mzima, tasubbahu wa tasiha bihi, kwa hiyo yamtusi huyu mtoto alafu yampigia makelele. Faqultu ma sha'nu hadha alfata, asema nikauliza kwani huu mtoto ana nini? Faqalu, wakaniambia watu waliokuwa pale wamjua, naambia hadha Talha ibn Ubaidillah sabaa an dini, bwana ule kijana Talha amekufuru dini yake, hataki kusoma skuli ule, kama hivyo. Sabaa an dini watabia ghulama Bani Hashim, amemfuata yule kijana wa Banu Hashim yule. Yani hii maneno ya watu wa batil siku zote kudogesha jambo. Yani mtume wamuita kijana wakati mtume ana miaka 40, kinaitwa kijana, ili kwamba kijana ni kijana wa juzi tu yule. Faqultu, nikauliza, waman hadhihi alajuz allati waraa, na hichi kinyanya nyuma yake ni nani huyo? Faqalu hiya Sa'ba bintu al-Hadrami, huyu ni Sa'ba, na ni Sa'ba kweli. Ummu al-fata, huyu ndo mamake huyu kijana, mamake Talha huyu aitwa Sa'ba, yani ngumu, na alikuwa ni mgumu kweli. Thumma inna Nawfal ibn Khuwailid almulaqab bi asad Quraish, kisha hu Nawfal ibn Khuwailid aliyekuwa akiitwa Asad Quraish, qama ila Talha ibn Ubaidillah, alimshika Talha, faawthaqahu fi habl, kamfunga kwenye kamba. Wa awthaqa ma'ahu Aba Bakr as-Siddiq, pia akamshika Abu Bakr as-Siddiq, kamfunga kamba yeye na Talha. Wa qaranahuma ma'an, kisha akawashikanisha pamoja, akawafunga pamoja. Wa aslamahuma ila sufahai Makkah, kisha akawapatiana kwa wale wapumbavu, watu wajinga wajinga wa Makka. Yani kuna watu kila miji kuna wapumbavu wake. Kuna wale watu ambao piga hiyo na piga tu, haulizi kwa nini. Watu wakiona mtu apigwa na yeye ingia yashirikia piga. Sasa hao watu wapumbavu wapumbavu wako hivyo. Sasa walikuwa toka wakati huo, haya pigeni watu makonde, wakaanza kumpiga Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu na Talha radhiallahu ta'ala anhu, liudhiquhuma ashadd al'adhab, ili waonjeshe adhabu ya kuumiza zaidi. Lidhalik, kwa ajili hii ndio Talha ibn Ubaidillah na Abu Bakar du'iya bilqarinain, wakaitwa alqarinain kwa sababu ya hii, walifungwa pamoja wakaadhibiwa pamoja, ndio wakaitwa qarinain. Thumma ja'alat al-ayyamu tadur, siku zikaanza kusonga, watu waadhibika, kina Talha waadhibiwa na wengine wingi katika masahaba wa mtume wanaoadhibiwa. Wal ahdathu tatalahaq, na matukio yafuatana, tukio hili tukio hili, mara leo yule anafungwa juani, mara kina Bilal wafanywa hivi, yani watu waadhibiwa matukio tofauti tofauti. Wa Talha ibn Ubaidillah yazdadu ma'a al-ayyam iktimala, kila masiku yakienda nayo wakamilika sasa, awabarobaro sasa mwenye nguvu. Wa bala'uhu fi sabilillahi wa rasulihi yakburu wa yata'azam, na kuadhibiwa kwake na mtihani kwake kwenye njia ya Allah na mtume wake anza kuwa kubwa kwa ajili ya kumpenda Allah na kumpenda mtume, akawa balaa yake yuadhibiwa, yazidi kuadhibiwa, kupata tabu. Wabirruhu bilislami walmuslimina yanmu wa yattasi', lakini wema wake kwa Uislamu na kwa Waislamu wazidi kukua, haupungui. Kila akiadhibiwa ndio azidi kupenda Uislamu na azidi kupenda Waislamu. Hatta atlaqa alayhi almuslimun laqab ash-shahid al-hayy, mpaka Waislamu wakawamuita shahidi aliyoko hai. Yani huyu shahidi na yuko hai, ashakufa lakini yuko hai. Wadaahu ar-rasul alayhi salatu wassalam, na mtume akamuita Talhatul Khair, Talhatul Jud wa Talhatul Fayyad, akamuita Talha al-Jud, Talha wa khair, Talha wa karim, Talha Fayyad, pia Fayyad maana al-karim.
Walikulli min hadhihi al-alqab qissatun la taqillu raw'atan an akhawatiha, na kila hili laqab aliopewa Talhatul Khair, Talhatul Jud, Talhatul Fayyad, al-Shahid al-Hayy, yote na qissa. Amma qissatu talqibihi bi-shahid al-hayy, ama kuitwa shahidul hayy ni kwa sababu gani? Kanat yawma Uhud hina inhazama almuslimuna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Uhud, vita vya Uhud, baada ya wale watu 50 kushuka kwenye Jabal Rumat, Khalid ibn al-Walid akawazunguka watu, wakalemewa, watu wakapigwa, watu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanguka kwenye shimo, akavunjwa rubaia zake, akapasuliwa jabin bapa lake la uso sallallahu alaihi wasallam. Watu wakatawanyika, wakakimbia wingi. Walam yabqa ma'ahu ghayra au walam yabqa ma'ahu ghayru 11 rajulan min al-ansar wa Talha ibn Ubaydillah min al-muhajirin. Hawakubaki karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa watu 11 katika maansar na Talha ibn Ubaydillah katika muhajirin. Wa kana an-nabiy alayhi salatu wassalam yas'ad huwa wa man ma'ahu fil jabal, na kwenye ile jabal Uhud kuna vijabal vidogo pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwapanda yeye na waliokuwa naye wapanda pale juu ya jabali. Falahiqat bihi usbatun min almushrikina turidu qatla, wakamzunguka kipote katika washirikina kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo damu za mwaika, imevunjika meno sallallahu alaihi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, haraka haraka Mtume akauliza, man yaruddu anna haula, nani atawarudisha hawa pambane nao? Wa huwa rafiqi fil janna, na ana ofa atakuwa naye pamoja kwenye janna. Faqala Talha, Talha akamwambia, ana ya Rasulullah, mimi hawa niachie. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia, la, hapana, wewe tulia hapa hapa, makanak, we ilzam makanak, baki hapa hapa usiondoke. Faqala rajulun min al-ansar, mwingine katika maansar akasema, ana ya Rasulullah, basi niachie mimi. Faqala na'am ant, Mtume akaambia wewe pambana nao. Faqatala al-ansari hatta qutil, yule ansari akapambana nao mpaka akauliwa, radiyallahu ta'ala anhu. Thumma sa'ida ar-rasul alayhi salatu wassalam biman ma'ahu, kisha Mtume akapanda kile jiwe jabali pamoja na waliokuwa naye. Falahiqahu al-mushrikun, washirikina wakaja tena. Faqal ala rajulun lihaula, hakuna mwanamume apambane nao hawa. Faqala Talha ana ya Rasulullah, Talha akaambia niachie mimi ya Rasulullah. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akaambia la makana, hapana, baki hapo hapo usiondoke. Faqala rajulun min al-ansar, mwingine aliposikia Talha amekataza akasema ana ya Rasulullah, mimi. Qal na'am ant, Mtume akaambia wewe nenda. Thumma qatala al-ansari hatta qutil aidan, akapigana yule muansari radhiallahu ta'ala anhu mpaka naye pia akauliwa. Watabaa ar-rasul su'uda, Mtume akaendelea kupanda lile jabali. Falahiqa bihi al-mushrikun, washirikina wakaja tena. Falam yazal yaqulu mithla qawli, Mtume kawaendelea kusema ala rajulun li haula. Talha akisema ana ya Rasulullah, akamwambia la makana, usiondoke, baki hapa hapa na mimi. Wayadhanu li rajulin min al-ansar, wale maansari 11 mpaka wakaisha wote, hatta stushidu jamia walam yabqa ma'ahu, alikuwa hayuko karibu sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Talha peke yake. Falahiqa bihi almushrikun, washirikina wakaja tena, watu wote washauliwa, bado Talha tu. Faqala Talha, Talha akamwambia Rasulullah, mimi sahihi ndio nilioko, hakuna tena kumtuma mwingine. Akaambia al'an naam, sasa nenda sasa, wakati wako. Wakana ar-rasul alayhi salatu wassalam qad kusirat rubaiyatuhu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa amevunjwa meno yake. Rubaia tusema meno gani? Baada ya mawili linalofuatia, maili ya mbele, jino la huku linalofuatia la right na left, na maili ya chini linalofuatia, sio haya mawili, aitwa thanaya. Kavunjwa rubaia, washujja jabinu, na akapasuliwa bapa lake la uso sallallahu alaihi wasallam. Wajurihat shafatu, na akajeruhiwa lipsi zake. Wasala damu ala wajhi, Mtume kawachuruzika damu kwenye uso wake.
Wa asabahu al-i'yan, akawa amechoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faja'ala Talhatu yakurru ala al-mushrikin, ikawa Talha radhiyallahu ta'ala anhu yuwavamia, mikar ni kusonga mbele, kuvamia, hujum, yuattack washirikina, hatta yadfa'ahum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, paka awaondoshe awapeleke mbali peke yake. Thumma yanqalibu ila an-nabi, kisha yurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Farqa bihi qalilan fil jabal, yumpandisha kidogo kwenye ile jabali wamsaidie, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amevaa nguo mbili, diraa mbili, mzito na hali yake taaban, ikawa yamsongeza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jabali. Thumma yusniduhu ila al-ard, kisha yamweka chini kwenye ardhi Mtume apumzike kidogo. Wayakuru ala al-mushrikina min jadid, yarudi wapambana tena na washirikina. Wama zala kadhalik hatta saddahum anhu, akaendelea paka akawakinga wakaweka mbali, hawezi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawaua peke yake. Qala Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu, Abu Bakar asema wa kuntu ana idhin ana wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah ba'idaini an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo sisi tulikuwa mbali kidogo, ile kutawanyika tawanyika watu, tulikuwa tuko mbali kidogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma aqbalna alayhi nuridu is'afa, tulipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunataka kumsaidia Mtume, qal uturkani, Mtume akaambia mimi niacheni, wansarifa ila sahibikuma, nendeni mkamsaidie sahibi yenu Talha, msaidieni. Fa idha Talha tanzifu dima'uhu, tukimtizama Talha damu zatoka kikweli kweli kama mfereji. Wafihi bid'un wa sab'una darba, na ana jeraha za mapanga na mikuki na mishale 70 na kitu, mwili wa mtu mmoja. Bisaifin, je majeraha ya panga, au ta'na birumhin, ama kudungwa mikuki, au ramyatan bisam, ama kutupiwa mishale, yani mwili mzima ni majeraha. Wa idha huwa qad quti'at kaffuhu, tukimtizama na kiganja chake hakuna, kiganja chote kimekatwa. Wasaqata fi hufratin maghshiyan alayhi, na ameanguka kwenye shimo, amepoteza fahamu. Wakijua mtu huyu afa, yani hii hali majeraha 70 na kwenye mwili mmoja na kiganja kimekatwa, damu za churuzika tu, watu wakijua huyu kwisha washakufa. Fakana Rasul alayhi salatu wassalam yaqulu ba'da dhalik, lakini baadaye ukimwangalia angalia akainuka akasimama mzima, kaponywa ponywa majeraha, hakufa radiyallahu ta'ala anhu. Mpaka Mtume akawasema, man sarrahu an yanzura ila rajulin yamshi ala al-ardi, yule ambaye yataka kufurahishwa kumtizama mtu ambaye bado yatembea kwenye ardhi, waqad qada nahbahu, na ashatimiza nasibu yake, bimaana ashakufa shahida, ashamaliza huyo. Falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah, basi amtizame Talha ibn Ubaidillah. Kama atakumjua mtu ambaye yuko hai lakini shahidi, tayari ashakufa shahidi, yani ashatimiza nasibu yake, basi ni Talha ibn Ubaidillah. Wa kana Siddiq ridwanullahi alayhi idha dhukira Uhud, na ilikuwa Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu akitajua vita vya Uhud, qala, alikuwa husema dhalika yawmun kulluhu li Talha, hiyo siku ilikuwa ya Talha, hiyo siku ya Talha. Talha ndio aliyopigana kweli vita vya Uhud kuliko mtu yote. Hadhihi hiya qissatu na'ti Talha ibn Ubaidillah bishahid alhayy, hii ndio qissa ya kusifiwa Talha ibn Ubaidillah kuitwa shahidul hayy. Amma talqibuhu bi Talha alkhair wa Talha aljud falahu 100 qissatin wa qissa. Ama kuitwa Talha wa khairi, Talha mkarim, visa vingi. Min dhalik, miongoni mwa hivyo visa, anna Talha kana tajiran wasi'a tijara adhima athara, ilikuwa ni mfanyabiashara mwenye biashara kubwa kubwa, tena mwenye utajiri mkubwa. Fajaahu dhata yawmin malun min Hadramaut, siku moja akaletewa mali za kibiashara kutoka Hadramaut, miqdaruhu 700,000 dirham, dirham 700,000, dirhamu 700,000 yani 700,000, dirham 700,000 yani mamilioni.
Fabata lailatahu wajila, ule usiku akalala na hofu, jazi'an mahzuna, akiwa na huzuni kabisa, sio kwamba yogopa ataibiwa, ana yake mengine, akalala hana raha. Fadakhalat alayhi zawjatuhu Umm Kulthum bintu Abi Bakr as-Siddiq, alimwozesha binti yake Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu, mkewe Umm Kulthum bintu Abi Bakr as-Siddiq akaingia kwa Talha, waqalat, akamwambia ma bika ya Aba Muhammad, babake Muhammad, mbona una huzuni, una nini? La'allahu rabaka minna shay, labda kuna kitu nimekuudhi, tumekosea. Wanawake wema walikuwa hivyo, kwa kimwona mumeo ana huzuni basi atajishuku sijekawa yeye amemuudhi, akatanguliza udhuru. Sio wengine wa sasa, si wote, wengine wako alhamdulillah, mpaka leo wako wanawake wema, lakini wengine mume ankuja na stress zake, ushafura kama hamdi, yuanza kumnini mumeo. Watu si Waswahili, Allah aongoze. Waswahili wana taabu, yani ukisikia au majumba alivyo na fujo huku, sallallahu alaihi wasallam alafia. Kina wanawake wema ilikuwa akiona ume zao basi hawalali, hawakubali kulala mpaka ahakikishe si yeye kwamba aliyomkosea. Pili, yale alionao katika dhiki basi ajitahidi kumliwaza. Hivi ndivyo kuwa wanawake wema. La'allahu rabaka minna shay, akaambia huenda labda tumekuudhi. Faqala la wala ni'ma halilatu ar-rajul al-muslimi anti, hapana, hujaniudhi, na hakuna ni neema iliyoje ya mke wa mtu wa Muislamu kuwa ni wewe. Yani wewe ni mke bora, uniudhipi mimi? Huwezi kuniudhi, wewe ni mwanamke bora. Na pia mwanamume akiambiwa na maneno hayo ya kumrudisha mkewe vizuri, sio wewe umeulizwa labda niudhi, hebu niondokee na yangu mwenyewe, si vizuri. Mtu amekuuliza afaa umjibu vizuri. Akaambia wala ni'ma halilatu ar-rajuli almuslimi ant, yani kama kuna mke bora wa Muislamu basi wewe, hakuna mfano wako. Walakin tafakkartu mundhu al-lailati, lakini kinachonitia huzuni na hofu, nimefikiria usiku mzima. Wa qultu, nikasema ma dhannu rajulin bi rabbih idha kana yanamu hadha al-malu fi baiti, yani mtu mwanamume nitalalaje mbele ya Mola wangu, yani dhana yangu kwa Mola wangu ni ipi hali ya kuwa mimi nalala na nina mali yote ndani ya nyumba yangu hii? Qalat, yule mwanamke akaambia wama yaghummuka minhu, sasa kinachokutia huzuni kwenye hilo ni lipi? Stress ya hilo ni lipi? Amwambia mumewe, aina anta min almuhtajin min qaumik wa akhillaik, kwani hujui kama kuna watu tele huko nje wahitajia? Kuna watu katika familia yako, rafiki zako ambao maskini. Fa idha asbahta faqassimhu bainahum, ukiamka kaziganye zote hizi, zitoe zote. Subutu. Eti wako wanawake hao wako lakini wachache, mmoja katika 100. Yenyewe hizo ulizokuja nazo hazitoshi, nataka nyingine. Almuhimu akaambiwa ziganye zote. Wanawake wa khairi, wanawake waliojua akhira, wakasaidia ume zao kwenye kutafuta janna. Faqal, akamwambia, akafurahi, ni mwanamke amshauri kwenye kufanya taat, kwenye ibadat. Akaambia rahimakillah, Allah kuraham, innaki muwaffaqa bintu muwaffaqa, kweli wewe ni muwaffaqa, yani ulioafikiwa, tena ni siddiqa bintu siddiq, muwaffaqa bintu muwaffaq, wewe ni muwaffaq, mwanamke ulioafikiwa, uliopewa tawfik na Allah, tena ni binti wa mtu aliopewa tawfik na Allah, Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu. Falamma asbaha, alipoingiliwa na asubuhi, ja'ala almala fi surarin wa jifan, akaanza kuweka mali kwenye sura, jamu ya sura, vikoba kama vangozi vile vidogo vidogo, akajaza mali wajifan, na kama masahani makubwa, kaanza kuweka zile pesa. Waqassamahu baina fuqara'i almuhajirin wal ansar, akaziganya zote.
Akawapatia mafukara katika muhajirin na ansar, akazitoa zote radiyallahu ta'ala. Akaitwa Talhatul Jud, Talha mkarim. Waruya aidan anna rajulan jaa ila Talha ibn Ubaidillah yatlubu rifda, na pia alikuja bwana mmoja kwa Talha yatafuta msaada wake. Wadhakara lahu rahiman tarbituhu bi, akaambia wajua sisi tuhusiana bwana, usinione hivi mimi ndugu. Faqala Talha, akamuelezea kizazi hakimwingia kilini. Siku zote hizo hana kizazi, mpaka alipokuwa na mali ndio ndugu sasa. Akamuelezea kizazi, ambia mimi hichi kizazi ulichokitaja sijawahi kukisikia kama. Ambia hadhihi rahimun ma dhakaraha li ahadun min qabl, kizazi ulichonitajia sijawahi kukisikia wala sijawahi kutajua na yoyote kama nina kizazi kama hichi. Lakini haina neno, madamu wataka msaada, hilo ndo la muhimu. Wa inna li ardan dafa'a li fiha Uthman ibn Affan 300,000, minna ardhi kule Uthman ibn Affan dafa'a hapa maana arada lishira, ametaka kuinunua, amenipatia 300,000, yani 300,000, ataka kununua ile ardhi yangu. Fa in shit khudha, ukitaka chukua ile ardhi nitakupa. Wa in shita, na ukitaka bi'tuha lak minhu, nitakuuzia, nitamuuzia nani? Uthman bi 300,000, kwa hiyo 300,000. Wa a'taituka thaman, kisha nitakupatia gharama yake. Faqala ar-rajul, fikira atachagua nini? Ha? Ardhi ama pesa? Pesa. Akaambia bal akhudhu thamana, mimi nataka hizo senti. Watakuja ukamwambia mimi nataka chakula, ukimwambia nikupe chakula ama pesa, basi mpatie hizo pesa. Njaa si njaa tena, pesa. Akaambia nataka thamani yake. Fa'atahu iya, akaambia shika, nenda. Radiyallahu ta'ala anhu, kwa mkarimu. هنيئا لطلحة الخير والجود، هذا اللقب الذي خلعه عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hongera kwa Talha, Talha الخير, Talha الجود, kwa hii nickname ama laqab aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khala'ahu alayhi, yani a'tahu iyyahu, wa radiyallahu anhu wa nawwara lahu fi qalbihi, wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Huyo Talha ibn Ubaidillah at-Taymi radiyallahu ta'ala. Sahabi wetu wa kesho insha Allah Abu Huraira ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in. Kama una njaa mzuri uje msikize Abu Huraira. Kwa maisha yako magumu magumu njoo msikize Abu Huraira, insha Allah utapata faraja biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.